Mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, karibu tena ndani ya OTUMAI TV, kipindi ikiwa ni Mambo Hubadilika, na mimi wako ambaye niko tayari kukuchambulia na kukuonesha tu vile mambo yanabadilika katika duniani. Na ni kweli kila wakati na kila saa na kila siku mambo yanabadilika, ni wewe tu kujua vile utakavyobadilika. Sasa leo nataka nisungumzie kuhusu ufanye nini unapojua mambo yamebadilika. Ufanye nini? Yaani ghafla tu kuna kitu kimetokea. Ghafla tu kuna kitu imetokea, tuseme ni kitu kizuri, waache nisungumzie. Kuna mambo mazuri yametokea. Yaani umekaa hivi umepigiwa simu ya kwamba umeshinda pesa ambazo huko umetarajia. Sasa ufanye nini? Au umekaa hivi tena kwa upande wa ubaya, umekaa hivi umesikia mtu wako amekufa ama kazi imeisha. Sasa ufanye nini? Ufanye nini ili kwa hiyo mabadiliko? Yaani umejua wewe mwenyewe, nimekuwa mlevi kwa muda mrefu, pombe imeniadhirisha, nimeadhirika sana, familia yangu imekwisha, nimebaki vibaya. Sasa nifanye nini ili nibadilike? Oh, nataka kutoka katika hii mji kwenda mji fulani, nifanye nini? Sasa nimekuandalia mambo matano ya kufanya ili wakati unapojua tu ni wakati wa kubadilika ama ili ubadilike. Ufanye nini ili ubadilike? Nafikiri unanipata vizuri sana. Jambo la kwanza ambalo unahitaji kufanya, chukua hatua. Unapogundua tu ya kwamba nahitaji kubadilika, oh, nahitaji kuongea hivi, oh, nahitaji kuvaa hivi, oh, nahitaji kufanya kazi fulani, nahitaji kutumika mahali fulani, kuna nguvu fulani ziko ndani mwangu, nataka kufanya biashara, nataka kwenda shule fulani ama kwenda kusomea kitu fulani. Chukua hatua. Watu wengi wanapogundua kwamba imefika wakati wa kubadilika, bado wanaassume ama wanapuuzilia mbali. Lakini wewe ambao unafuatilia kipindi hiki, usipuuzilia mbali, lakini chukua hatua. Unapojua kwamba imefika wakati wangu wa kujenga nyumba, lazima uchukue hatua ya kupanga vile utajenga hiyo nyumba. Imefika wakati wangu wa kutoka katika rentals kwenda katika boma langu ama kwenda katika plot, lazima uchukue hatua, uangalia ni hatua gani utachukua. Hatua ya kwanza unaanza tu kidogo kidogo, ya pili na kuendelea, na utafikia mafanikio yako, kwa sababu ulitambua kwamba imefika wakati wa mabadiliko. Wakati unataka kuoa, umetambua kwamba imefika wakati nataka kuoa, lazima uchukue hatua kama ya kutafuta msichana. Wewe mwenyewe kuna njia utachukua hatua. Utaanza kuuliza watu ama jamii ama hata wazee wako, useme mimi ninaomba, nataka nioe, sijui niende familia gani ama niende wapi. Hiyo ni hatua umechukua. Imefika wakati nitakana niende kufanya kazi mjini, unachukua hatua ya kusema nataka niende kazini na nione nitafanya kazi gani, na ukuwa umeshajua ni kazi gani utafanya. Kwa hivyo jambo la kwanza la kufanya wakati umejua imefika wakati wa mabadiliko ni kuchukua hatua. So sijui ni hatua gani utachukua, lakini kama mtu mzima unayenifuatilia, sababu kipindi hiki ni cha watu wazima, kuna hatua ambazo unajua utachukua. Jambo la pili, amua wewe mwenyewe. Usikubali watu wa kuamulia. Wakati tu umerealize na umejua kwamba imefika wakati wangu wa kujenga nyumba, imefika wakati wangu wa kuoa, imefika wakati wangu wa kuoleka, imefika wakati wangu wa kufanya biashara, imefika wakati wangu wa kutoka katika jiji hili na kwenda jiji fulani, imefika wakati wa mimi kufanya jambo fulani. Wewe mwenyewe amua la kufanya, amua. Sababu watu wakikuamulia kama itaenda mrama ama utakuwa unaegemea kwa watu, na kila chenye utakuwa unafanya utakuwa unafanya kwa sababu ya wale watu, lakini wewe mwenyewe amua. Kwa mfano hata wewe watoto ambao wanasoma shule, mtoto lazima mwenyewe aamue nitakuwa namba ngapi, nitakuwa namba ngapi kwa darasa. Wewe uko katika chuo kikuu, uko university, lazima wewe mwenyewe uamue mwenyewe. Itakuwa ya baraka na itakufikisha katika mafanikio yako, sababu ulishatambua imefika wakati wangu ni wakati wa kusoma, ni wakati wa kulala, ni wakati wa kufanya jambo fulani. Amua wewe mwenyewe. Jambo la tatu, jiamini. Hili jambo nimeamua nataka kufanya, jiamini. Yaani be strong, jiamini. Hata kama nje inaonekana huwezi, hata kama nje watu watasema hai tumpe muda, wewe jiamini, inawezekana. Sasa utafikia katika maamuzi yako ama utafikia katika mafanikio yako. Na hiyo ndio sababu nasema mambo inabadilika. Nifanye nini ninapojua kuna mabadiliko? Jiamini. Watu wengi hawajiamini, na Na jambo la kujiamini ni jambo la kwamba ninaweza. Yaani kama ni kazi unafanya, hata unadhibitishia mdosi ya kwamba mimi nitaweza kufanya hii kazi. Na unapofanya kuwa na ile ujasiri ya kwamba hii ni yangu na nataka kufanya. Sasa jiamini. Watu wengi hawajiamini. Oh, mtu ajiamini anaweza ishi mahali fulani akafaulu. Kuna mtu anaamini ya kwamba hata wahi panda ndege. Kuna mtu anaamini ya kwamba hata inunua shamba. Kuna mtu ajiamini kwamba anaweza somesha watoto sababu ya vitu fulani. Kuna mtu ajiamini ya kwamba anaweza kuwa mtu wa maana. Kuna watu wanajidharau wenyewe. Na bila shaka usipojiamini, nani atakuamini? Ehe. Unajiamini alafu ndio watu wanakuamini, ama unakuwa na ujasiri alafu watu wanakufuata. Na kile chenye unafanya lazima ukuwe unajiamini, na utaweza kubadilisha maisha yako vizuri, na utakuwa umejua jambo la kufanya. Jambo la nne, pigania wewe mwenyewe. Yaani kila mafanikio ya mwanadamu ni vita. Napigania ndoa yangu, napigania haki yangu, napigania hii kitu ni changu. Na unafanya kwa bidii kwamba napigania. Katika maisha tunayoishi ni imani na vita. Yaani unajiamini ninaweza, halafu unapigania. Unapigania. Usikuwe tu mtu wa kuachilia kitu. Yaani kwa mfano mimi nilikuwa nafanya biashara pale mjini, na wakati huo nilikuwa natandika vitu kwa barabara. So kuna mtu anakuja anakupimia polepole, anakuambia ondoa hivi vitu, mimi nataka kuuzia hapa. Naambia huyu mtu mimi ndio ninauzia hapa na nitauzia hapa, na ukijaribu kunitoa hapo utaona maneno. Yaani unapigania haki yako na unapigania kile kilicho chako. Sasa wakati umetambua nifanye nini, umejua ufanye nini, unapojua ni wakati wa mabadiliko, pigania. Wewe umekuwa mtu wa kujipigania, umekuwa mtu wa kujipambania, jipambanie. Simama, kama ni mahali pa kuongea, ongea. Kama ni mahali pa kufanya, fanya. Weka bidii. Fanya kama mwenye unajifanyia, hapana haufanyii mtu. Yaani wewe mwenyewe unajipigania. Sababu hapa duniani tuko tu katika vita. Musa aliambiwa na Mungu, enda ukawatoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri, na nimesikia kilio chao. Musa alienda kupigania wana wa Israeli. Hii nchi yenye tunaishi leo hii, kuna watu walipigania ndio tupate uhuru. Sasa wewe kama hujipiganii, basi usahau mafanikio katika maisha yako. Usahau mafanikio kama hauko tayari kupigania. Hii nchi yenye tunaishi Kenya, kuna wazee wetu walipigania, wakina Kenyatta walipigania, kuna watu waliuawa. Hata imani yetu hii ya Kikristo, kuna watu walichinjwa, kuna watu walipigania. Yesu Kristo alitupigania, alipigwa na akashinda, akaenda akawekwa kaburini na akashinda. Kule Amerika, nilikuwa ninaangalia katika utafiti wangu, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Martin Luther. Martin Luther alikuwa anapigania wazungu, haki za wazungu weusi ama Black America. Na kweli alisema kwamba sisi tuna uwezo wa kuongoza. Na kweli juzi tu Obama alitimiza hiyo hali ya kwamba watu weusi wanaweza wakaongoza na hawatadharauliwa kwa sababu ya ngozi yao, hawatadharauliwa kwa sababu ya mazingira yao. Obama alitoka katika mazingira iliyo duni kabisa, lakini kwa sababu ya hiyo utabiri ya Martin Luther kwamba weusi ni watu wa maana. Hata wewe usikuwe na kitu ambacho kitakushusha, pigania. Nimezungumza hilo sana kwa sababu ni jambo la maana sana, watu wengi hawajui kujipigania. Jambo la mwisho, jitume. Pana kaa tu hapo unataka watu wakufanyie mabadiliko. Unataka kuwa na shamba, unataka kusema oh, nataka ndugu yangu anifanyie, nataka dada yangu anifanyie, oh, ndugu yangu anaishi ng'ambo. Yaani unakuwa mtu wa kutegemea watu. Sasa wewe mwenyewe hutaki kujituma. Na unajua katika akili zetu za kibinadamu, wakati utaambia akili ya kwamba kuna mtu anakushughulikia, akili inalala. Lakini wakati unajiweka ya kwamba mimi ndio mimi na kuna watu wananitegemea, basi utafanya mabadiliko mazuri katika maisha yako na utafikia mafanikio yako na utakuwa umetambua imefika wakati wa kufanya mabadiliko. Sasa jitume, haswa vijana. Vijana unapata analala tu anasema baba yangu najua ako katika serikali, o baba yangu ako na shamba kubwa, baba yangu ako na matrakta, baba yangu yani hayuko tayari kujituma kwa sababu yake. Sasa huyo ni mtu mafanikio hayatakuwa upande wake. Lakini mwenzangu ama mtazamaji ambao unanisikiza, Wakati wowote utakuwa umejituma na umepata kilicho chako, hata kama ni kidogo. Hata kama baba yako ako na eka 500 na wewe upate pointi moja ambayo ni yako, inaleta furaha ndani ya moyo wako, inaleta furaha ndani ya hisia zako, kwa sababu hicho ni chako, umejituma. Sasa kama kuna nafasi, una nguvu, jitume ili ufanye mabadiliko katika maisha yako. Na ukijituma utafanya mabadiliko katika maisha yako, katika watoto wako, na hata katika nchi yetu ya Kenya, na hata katika mazingira, na hata katika area yote. Watu wa kujituma, watu ambao waogopi, watu ambao hawapumziki, watu ambao wako tayari kujituma, ndio waliofanya mabadiliko ndani ya maisha yako. Na nafikiri hiyo ndio jambo la mwisho. Kwa hivyo nimezungumzia tu mambo matano. Jambo la kwanza tumesema chukua hatua. Watu wengi wanajua imefika wakati wangu wa kutoka, imefika wakati wangu, lakini hawachukui hatua. Wengine hawana nafasi ya kuamua, wanataka watu waamulie wenyewe. Alafu sasa hawasahau mafanikio. La tatu, kuna watu hawajiamini, wanajidharau. Oh, unajua mimi nimetoka katika jamii ambayo haifai, oh, mimi sina masomo, oh, mimi maisha yetu ijakuwa mazuri. Yaani hajiamini. Sasa watu hawatamwamini, so hatakuwa na mabadiliko. Jambo la nne tumeona pigania, jipiganie wewe mwenyewe. Alafu jambo la tano, jitume, na utaweza kufanya mabadiliko mazuri ndani ya maisha yako. Na hii yote karibu tu kutufuatilia ndani ya OTUMAI TV, na utaweza kuelimika. Na vile nimesema ya kwamba ukinitafuta katika ushauri na hata katika kuhimizana, niko tayari na kukufikia. Na yote tu fuatilia ndani ya OTUMAI TV. Kama hujasubscribe, make sure umesubscribe ili ukuwe mwanajamii wetu wa OTUMAI TV, na tukaweze kuenda pamoja ili kufikia mabadiliko yaliyo mazuri pale juu. Asante.